Hukuacha imani kama somo lako la imani. Vita umevipiga, imani umeilinda, mwendo umeumaliza, lala salama baba. Tutakukumbuka, tutakukumbuka daima. Tutakukumbuka daima. Tutakukumbuka daima. Mke wako kipenzi atakukumbuka daima. Atakukumbuka.
Tumebaki na wewe, tufariji, tutie nguvu, sisi wanao. Ganga mioyo yetu, tufariji tena, tupe kukumbuka ili ni la wote, sote tutalala. Tena tukumbushe kuishi maisha matakatifu, maana duniani tunapita, hakuna anayedumu. Baba, leo kwake yeye, kesho kwangu, kesho kwako, siku zetu na sisi zitatimia. Oh, oh, oh.
Daima tutakukumbuka daima, tutakukumbuka daima, tutakukumbuka daima.
Mke wako kipenzi
Atakukumbuka daima,
moyoni mwake
atakukumbuka daima.
Baba yetu alitupenda Jehova. Baba yetu thamini sana sisi toka tumefika mlango wa mbinguni. Yesu tusamehe, alitupenda sisi, sisi na huduma zetu.
Asante kwa uwepo wako, kama upo tafadhali mheshimiwa, watu ni wengi, tunaweza tusijue ulipo. Kama upo basi unaweza kuonyesha mkono. Mheshimiwa mbunge, kama upo yeyote, japo tunajua wabunge walikuwa na kazi ngumu kidogo Dodoma, wanaendelea. Asante baba, karibu. Asante sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu wa huduma hii ya AGGCI, Mungu awatie nguvu, Mungu awatetee na kuwapigania katika msiba huu mzito. Nimesimama hapa kwa niaba ya Umoja wa Makanisa ya Pentecost mkoa wa Mwanza, mimi nikiwa kama mwenyekiti msaidizi wa mkoa, napenda tu kutoa salamu zangu za pole kwa Baba Askofu wa Kanda, katibu mkuu wa huduma hii, pamoja na watumishi wa Mungu wote, maaskofu na wachungaji wa maeneo yote ya Tanzania ambao umewakilisha mahali hapa, pamoja na wachungaji na maaskofu wa mkoa wetu wa Mwanza. Mungu awatetee na Mungu awapiganie na awashikilie katika msiba huu mzito. Sisi tunasema huyu mzee aliyelala hapa amekuwa ni mtu muhimu sana kwetu. Tumeshiriki naye katika mambo mengi ya kiroho na ya kijamii pia, lakini pia amekuwa ni mtu wa watu. Ametoa watumishi wa Mungu wengi katika huduma mbalimbali za kiroho hapa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tu niwatie moyo kwamba hii ndio safari yetu wote, kama alivyokuwa akisema katika mafundisho yake, imani tuishike mpaka Siku zetu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu.
Ingine kama una lolote, hata kama umekaa hivyo hivyo, kama utakuwa umekaa hata hivyo hivyo, kama una lolote la kusema, tunatambua bibi yetu, mama yetu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa lugha nyingine Mama Kulola, mwanzo anamjua kama Mama K, mama wa imani, bibi wa imani, shujaa wa Injili. Haleluya. Inabariki, si ndio? Sasa je, hata ukiongezea na makofi sio mbaya. Alikotoka ni mbali. Mpaka sisi tuliokuwa tunaitwa vyuma vya reli tumepatikana, si bure. Haleluya. Ndio watu waliokuwa hatugeuki nyuma, lakini kwa ajili yao katika Kristo tumegeuka. Mama, Mungu akubariki sana. Asante, yuko hapa mbele. Niombe wale wanachuo kama uko tayari tafadhali komboa muda. Huyu ni kaka wa marehemu. Naitwa nani? Naam?
Barakuba Kazeba.
Barakuba. Wewe ni Muha? Haya majina kuyatamka mpaka unywe maji asubuhi. Barakuba Kazeba. Jawa imani, mmevalia moja kwa moja, mnapendeza. Hii inaonyesha huyu baba aliyelala hakuwa wa polepole. Semeni amina. Yeah, basi niombe kwa heshima kabisa niwainue, mrejee ili muendelee na kila ambacho mmekiandaa. Tafadhali karibuni. Sasa badilisha. Wengine tulikuwa nao sasa kidogo ni mwasahau. Wow. No. Halafu wote wamevaa kidokta dokta. Madokta wa wote wa Injili. Haleluya. Na wengine wapo hawana majoho lakini elimu anayo ndani. Asanteni sana. Asanteni sana. Basi pengine mna la kusema, please you're welcome.
Bwana asifiwe. Kwa masikitiko na majonzi makubwa, kwa majonzi na masikitiko makubwa tuko hapa. Tunapenda kusema tu machache kwa marehemu Dr. Boaz Kazeba. Kazeba alijiunga na chuo cha Gibu Grace International Bible University, ilikuwa ni 2019. Akajiunga kwa ngazi ya master, akamaliza masomo yake kwa muda wa miaka miwili, lakini baadaye hapo akaendelea kwa ngazi ya digrii ya tatu kuanzia 2021 mpaka na 22. Kwa hiyo akahitimu kwa digrii ya tatu, doctorate, PhD. Kwa hiyo mchango wake, amekuwa mwenyekiti wa kampasi ya hapa Mwanza kwa wanafunzi, akiwa akishughulika na mambo ya kuendesha chuo, na pia ametoa mchango mkubwa sana kwetu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Ni mhitimu mwenzetu, alikuwa ni dokta, na baada ya kumaliza dokta yake aliandika kitabu. Maana kawaida unapomaliza PhD lazima ufanye research, ufanye utafiti, na kitabu chake alichoandika, aliandika kitabu kama hiki kinasema Imani yenye Uhakika Itoayo Majibu. Akatupatia kitabu kama hiki. Kwa hiyo kwa jambo hili tumeona kwamba yeye ni wa muhimu sana kwetu, alikuwa na nafasi kubwa kwa sababu ametoa mchango, na mchango wa mawazo yake kuhusu imani itoayo majibu itatusaidia hata sisi wanachuo wenzake katika chuo chetu cha Grace. Na sio tu hivyo tu,
Umma huu utambue uwepo wenu, wakurugenzi wa Mama Taifa. Asante sana Mambaraka, Mamanga, Mama Jembe kwa pale. Tulikaa nao tarehe 23 Juni 2022.
Ndiposa maamuzi yakatolewa ya kwamba basi kama mtangulizi wa imani, wakati huo tukiwa na Baba Askofu Asumwisye Mwaisabila, na Mwaisabila tukiwa naye kaambiwa kama mwasisi mwenza wako wa imani ambaye hakutaka makuu, hakutaka migogoro. Kwa hiyo aliombwa alete jina na alifanya hivyo, ndio likatokea jina la EAGT. Kwa hali hii tusingependa kwa heshima yako ambayo uliachiwa kanisa na Kulola, tuombe kusema ukubaliane na ulio nao nyuma, mlete jina ili hawa wa EAGT waendelee kivyao, nanyi muendelee kivyenu, ili amani iwepo. Tukasema jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa kazi ngumu sana, kwa sababu Mwaisabila jina la EAGT limepatikania mlangoni kwake. Ana historia yote yule baba huyo. Kama ingekuwa ni kuni, basi lile ni lile gogo ambalo huwa halizimiki. Kuni zingine zikizimika, lakini gogo linabaki na ule moto, ili mtaa mzima, kijiji kizima, taifa zima wanaenda kupata moto kwenye hilo. Kwa hiyo yule baba ilikuwa shida, lakini watoto wake, watumishi, tukamshauri baba, uwe radhi na hili madam injili inaendelea mbele. Tukakubaliana nao, tukakaa chini, tukapata jina la Assemblies of God Gospel Church International, AGGCI. Na